Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mnakumbuka ile kauli ya Paula ayo aliweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story kwamba mama yake kurudiana na Harmonize huenda awa amekufa. Mama yake ambaye ni Kajala Masanja kurudiana na Harmonize huenda awa amekufa. Kwa sasa hivi bwana Paula ameweza kutaniwa sana na mwanadada Mange Kimambi kwamba vipi bwana, kuhusiana na kauli yako ya kwamba mamako kurudiana na Harmonize huenda huo umekufa, je, utajiua au utafanyaje? Unaona bwana, kwa sababu tayari Kajala Masanja akarudi kwa Harmonize, na sasa hivi story ambayo ipo ndo hiyo kwamba bwana Kajala karudi kwa Harmonize, na ni jambo ambalo si la kufichika tena. Ni jambo ambalo lipo wazi kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni. Tunaona Harmonize anaenda kucomment kwa Kajala Masanja kwamba I love you my wife, I love you sijui nini, japo Kajala hataki kumjibu, lakini ndo hivyo. Watu wanasema kwamba wanazidi kusogeleana mdogo mdogo, kwa sababu Harmonize mwanzo alikuwa ameblokiwa na Kajala, lakini Kajala kashamwa ni block. Harmonize mwanzo alikuwa ameunfollowiwa na Kajala, lakini sasa hivi Kajala kamwunfollow Harmonize. Kwa hiyo mambo ni bam bam, mambo ni mule mule, unaona bwana. Na Paula bwana, kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba amerudisha upendo kwa babake mzazi. Na Mange Kimambi anasema kwamba Paula huenda amerudisha upendo kwa babake mzazi tu baada ya kuona Kajala karudi kwa baba mdogo ambaye ni Harmonize, mtu ambaye tayari kashaona dudu lake, kwa hiyo heshima ile haitakuwepo. Sasa Mange Kimambi anasema kwamba haya jamani, nitafutieni Paula ajajiue mwenyewe mapema, kwa sababu Telemundo inaelekea ukingoni, hakuna kupinda pinda tena. Anasema Paula si alisema labda au amekufa, ndo mama yake arudiane na Harmonize, atuambie kabisa kama tunazika au tunasafirisha. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi kwamba bwana Telemundo tayari sasa hivi inaelekea ukingoni, na Paula alishagawahi kusema kwamba kurudiana na mamake kurudiana na Harmonize haitokaa itokee. Kwa hiyo sasa Mange Kimambi anasema Paula inabidi atuambie mapema, tunasafirisha au tunazikia hapa hapa. Unaona bwana, baada ya Mange Kimambi kuwa amesema hivyo, comment za watu ni nyingi sana. Ya sawa kwamba mtoto unaingiliaje mapenzi ya mamako, huo ni ujinga na ulimbukeni. Kwamba bwana Paula hapaswi kuingilia kati mahusiano ya mamake, kwa sababu hiyo ni kuvunja heshima, au sio? Ya hiyo ni kumvunjia heshima mzazi wako. Mzazi wako ni mzazi wako tu, hata kama afanye kitu gani, basi upaswi kuingilia, hasa kwenye mambo ya msingi kama hayo, labda kwenye vitu vingine vingine, lakini sio mahusiano ya kimapenzi. So huyu hapa anasema kwamba Paula ni mjinga sana kuingilia mapenzi ya mama yake. Huyo mwingine akaja akasema du, hii Paula itamkosti sana hata katika mahusiano yake na Rayvanny. Jamani, Rayvanny ameshaachana zamani tu. Rayvanny pamoja na Paula, tetesi zilizopo mitandaoni ni kwamba walishaachana zamani tu. Kwa hiyo sasa hivi manake Paula yuko na maisha yake, vile vile Rayvanny yuko na maisha yake. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hakuna penzi tena, Rayvanny karudi kwa Faima. So huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba du, pole sana Paula, najua huu ni mtihani mzito ambao unapitia. Watu wanasema kwamba Paula anapitia mtihani mzito kwa sababu ni aibu kuona kwamba mama yake yupo na mwanaume ambaye anamjua mwanzo mwisho, anamjua nje mpaka ndani, Waswahili wanasema. Kwa sababu kwamba Paula achague anataka nini, atakufa au anafariki. Kwa sababu kwamba hapo ndo natamani waweke live nifurahie. Mie napenda sana mpaka basi, kwamba mie nawapenda sana mpaka basi, Mungu awabariki. Kwa sababu kwamba mie nashauri tu tuchome moto kibaniani tu dada taifa. Kwa sababu kwamba si muandikiage Kiswahili tu jamani, Kwa sababu kwamba Mange Kimambi, kwa hiyo unataka kitoto cha watu kijiue kweli jamani? Faima atashindana na nani sasa huko aliko? Eti Faima atashindana na nani kama Paula akifa? Kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba Faima anashindana sana na Paula. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tunazika tu, kusafirisha maana ni gharama kubwa sana. Huyu mwingine akaja akasema tunazika hapa hapa, kwa sababu kwamba mimi naona ni bora tusafirishe. Kwa sababu kwamba we hapa sehemu zimejaa, lazima tusafirishe. Kwa sababu kwamba tuzike tu hapa, mafuta yamepanda bei kusafirisha. Huyo mwingine akaja akasema kwamba mafuta yamepanda bei, tunazika tu hapa hapa. Kwa sababu kwamba yani huyo hata hatupotezi mafuta yetu bure, tunazika hapa hapa. Kwa sababu kwamba mbona na yeye ana video yuko kwenye range huyo Paula. Kwa sababu kwamba hapo na wapi Lokole jamani? Yuko wapi Lokole? Kwa sababu kwamba nikikumbuka alivyokuwa na shadadia, walai nacheka lakini naogopa kwelikweli. Kwa sababu kwamba Harmonize aachana na Kiingereza tu, kuandika tu Tanzania ni number 1. Sijui tena actress hawezi lo. Umeingia sasa kwamba kwa hali hii tuzike tu hapa hapa kwa kweli. Kwamba kwa hali hii inabidi tuzike tu hapa hapa kwa kweli. Huyo mwingine akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba Kimambi akaja tena akapost tena picha ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja, alafu nakuja na kuandika kwamba maandikaje huyu? Mange Kimambi anasema kwamba penzi limekolea nazi sasa hivi, hakuna tena Telemundo wala kulificha ficha tena. Mi bado niko na Paula, anajiua lini? Mange Kimambi anasema kwamba mi bado niko na Paula jamani, Paula anajiua lini? Kwa sababu kwamba nimefurahi maana Juma pamoja na Rayvanny waliandika magazeti. Kwa sababu kwamba mtoto analaana nini kuingilia. Kwa sababu kwamba haya yetu macho tu jamani na masikio. Kwa sababu kwamba mi lazima mimi nadhani atajiua leo usiku. Tukamchimbie kaburi lake mapema kwa ajili ya maziko. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.